Freeman Kitange, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake kutoka hospitali ya Alexia Tuangoma. Leo tunazungumzia juu ya kansa ya mfuko wa mayai katika mfumo wa uzazi wa kina mama. Kama tunavyojua, huu mwezi wa Septemba ni mwezi wa uhamasishaji juu ya uelewa wa kansa ya mfuko wa mayai, ambapo leo tutatoa elimu kuhusu kansa hiyo ya mfuko wa mayai katika via vya uzazi. Kwanza tujue kwamba kansa imekuwa ni mojawapo ya magonjwa ambayo yanaua wakina mama wengi, na kansa ya mfuko wa mayai inachangia sehemu kubwa katika vifo hivyo, ambapo katika kansa kubwa tano zinazoongoza kwenye vifo vya kina mama kutokana na kansa, kansa ya mfuko wa mayai ya kizazi inachangia asilimia kubwa. Mfuko wa mayai katika via vya uzazi viko ndani ya tumbo, ambapo kansa ya uzazi kuigundua ni ngumu. Kwa hiyo kunahitajika kuwe na njia sahihi ambapo akina mama watapata elimu ili kuweza kuchunguzwa kabla ya kuchelewa kansa hiyo kuweza kuwa ni vigumu zaidi kuitibu. Katika uchunguzi huu tunahitaji akina mama kuwa na elimu juu ya dalili ambazo zinaweza kuwa ni mojawapo ya kuwa na ugonjwa huu wa kansa ya via ya mfuko wa uzazi. Dalili zake ni kama zifuatazo, ambazo mara nyingi kama zinakuwepo inakuwa ni kwamba kansa hiyo ni ngumu sana kuigundua katika zile dalili za awali kabisa. Kwa hiyo kansa ya shingo ya kizazi inahitajika kina mama kuweza kufika katika hospitali kwa ajili ya uchunguzi wakiona dalili zifuatazo. Kwanza, kuwa na mzunguko ambao sio mzuri katika mfumo wao wa hedhi. Pili, kuwa na maumivu chini ya tumbo la chini, ambapo maumivu haya hayahusiani hasa na hedhi. Mara nyingi wakina mama wanakuwa na kujihisi kwamba tumbo limejaa sehemu za chini, na hasa wakati wa kula wanapata kushiba haraka au tumbo linakuwa limejaa kabla hata hawajamaliza hata kuwa na kuweza kula chakula ambacho wanahitaji kula. Mara nyingine unaweza ukahisi kwenda kukojoa mara kwa mara, na mara nyingine kushindwa kupata choo kikubwa. Sasa katika kuchunguza kansa hii ya mfuko wa mayai kunakuwa na hivyo vidokezo ambavyo mama anatakiwa achunguzwe, na mara nyingi hapajakuwa na viashiria kamili ambavyo mama anaweza akajua kwa hakika kwamba ni shida ya kansa ya mfuko wa uzazi. Kwa hiyo akina mama wanashauriwa wakiwa na dalili hizo kwenda hospitali na kuweza kufanywa vipimo ambavyo kwa mara nyingi lazima viweze kugunduliwa kwa njia ya kufanya ultrasound. Ultrasound ndio ambayo inaweza kugundua hivyo viuvimbe katika mfumo wa uzazi. Kwa hiyo kuna wale watu ambao wako kwenye risk ya kuwa na shida hizo, ambapo wengi ni wakina mama ambao wamekuwa wana shida ya uzazi, wengi ambao wamekaa kwa muda mrefu bila kupata watoto, umri uliokwenda bila kuwa umepata watoto, na wakina mama wengi ambao wamekuwa wanafuatilia zaidi uchunguzi kwa ajili ya kushindwa kupata mimba. Kwa hiyo wakina mama wenye umri huu ambao umesogea wanahitajika kwenda katika hospitali kuweza kupata uchunguzi kwa ajili ya kujua kwamba wana shida hiyo ya kansa ya shingo ya kansa ya mfuko wa mayai. Kwa hiyo Tunawashauri katika kipindi hiki wakina mama kuweza kufika hospitalini wenye dalili hizo na kuweza kuchunguzwa na kuweza kupata matibabu ambayo ni stahiki kabla ya kansa hiyo kuwa kwenye hali ambayo ni stage ambayo inakuwa ni vigumu kutibika. Pia asanteni kwa kunisikiliza na tunawakaribisha katika hospitali ya Alexia kupata huduma ya uchunguzi wa kansa ya mfuko wa uzazi. Huduma hii inapatikana hapa hospitalini kwetu siku zote za juma. Karibuni sana.